Kwanza meneja Dingano ni aje?
Yente mwanangu.
Kama kawa.
Sure.
Nadhani uliona siku ya juzi mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba baba lao, Simba la Masimba Dangote, mwamba huyo alitawa wezombi alitamba kweli kweli baada ya kujibiwa bwana DM zake, na hii ni mara chache wasanii kujibiwa, yani wasanii wa kibongobongo.
Wezombi.
Ukiona mwanamuziki wa kibongobongo amejibiwa na mwanamuziki kutoka Marekani, mwanangu, hiyo ni kubwa sana. Hasa Diamond alijibiwa DM zake na Jason Derulo. Nikaona nije kwako. Ulionaje Diamond kuweka wazi kwamba ana collab na Jason?
Kajishushia tu heshima yake. Kwangu mimi kajishushia heshima.
Kivipi?
Unajua muziki una time. Sawa. Muziki sio kama mchele ukinunua leo basi upo tu mwezi mzima utakula. Muziki ni kama tunda. Sawa bana? Unachukua leo tunda, unakula kama bichi, kesho likiiva unakula. Umeelewa sijui? Mimi kwa upande wangu Mwambino hapo kajishushia time nyingi. Sasa zile chat za muda gani? Za jana, za juzi?
Zile chati za juzi.
Za juzi. Ana chat na nani?
Jason Derulo.
Sasa yule msanii si kama Dubai tu msanii hapa kwetu hapo. Sikiza nikwambie kitu. Ana kwa kutokea. Sasa okay, yeye amepost sijui amechat sijui na Derulo sijui nani sijui nini sijui nini sijui nini. Sasa nimeona tu hapa katikati hapo vup Rayvanny naye kumbe mwamba ana picha naye miaka 5 nyuma. Umeelewa sijui? Labda niongee ukweli. Sawa bana. Diamond kufanya kazi na Derulo sio kazi yake. Yaani Diamond kwa kichwa anachokitafuta yeye, yule sio msanii wa kufanya kazi.
Kwa nini sasa?
Wewe Derulo unamjua?
Derulo.
Tunamjua long time ago. Sawa. Alafu sio msanii wa kumshibisha Diamond kwenye ndoto anayeota Diamond.
Ina maana Jason hana.
Wewe umeshamwona Burna Boy ana ndoto za kufanya kazi na wasanii wa zamani Marekani?
Burna Boy mwenyewe.
Au Wizkid? Au Davido? Wana ndoto za kufanya kazi na kina Chris Brown, na Mbichi, na Tyga wenye upepo wao sasa hivi duniani. Bado wapo kwenye linki zenye upepo. Umeelewa sio? Sasa wewe leo uko kufanya kazi na Busta. Sawa. Alikuwa mtamu kipindi hicho, lakini sasa biashara imeisha.
Busta Rhymes.
Lazima tuongee kweli.
Kwani ngoja kwanza, Busta Rhymes upepo umeisha?
Nimekuambia mimi naenda na time. Time ikisha kuacha kubali brother. Usiforce vitu. Umesoma? Sasa mambo anaforce vitu ambavyo havipo. Ameona ile hajatendi, kaenda wapi Ufaransa sijui wapi sijui kule. Si ndio? Be France sijui wapi nyinyi wasomi nasema France. Sisi wasomi tunasema Ufaransa. Nyinyi wasomi nasema France. Kaitwa pale. Kwa hiyo ni moja ya kujishushia. Yaani unaweza ukajijengea heshima na thamani kwenye nchi yako, lakini ukaforce kushushwa heshima kwenye nchi za watu. Yaani sisi wote tunakuthamini kama mtu fulani, si ndio bana? Alafu unaenda kutushushia heshima kwenye nchi za watu. Wewe pale umealikwa?
Wewe unaumia nini?
Issue ni kwamba kualikwa, unajua umeona Burna Boy kapiga picha hapo. Burna Boy, unajua kuna account ya Bikubanga sijui na nani yule ndio sasa Juma namsoma. Burna Boy kapiga picha wapi? Nikuulize swali.
Akiwa Paris.
Kapiga wapi siongee? Kapendeza pale bana Kinyamwezi kapiga koti kama ile kaja tumbo wake nini katulia hivi kapiga picha.
Kwenye red carpet.
Mwambie kapiga picha kwenye red carpet. Mwambie na kadi za mwaliko. Kwa ninavyomjua Mwambino angetupostia kadi za mwaliko kutoka France.
Kwamba nimealikwa jamani huko oneni.
Kenda pale kavaa matalo yake wao vivako na gari hiyo akaondoka zake. Mipango imeisha. Kwa hiyo kuna muda lazima tukubaliane na ukweli. Time ikisha kupita imepita. Tafuta watu ambao unaamini kabisa utakuwa na ndoto watakupeleka mbali. Okay, wewe unataka kuniambia okay, Diamond kwa mfano leo hii akitoa ngoma na Burna Boy au na Wizkid au na Davido na akifanya ngoma na wewe Derulo, wapi naenda? Yaani kwa mfano ndo pap Mwambino yuko na Burna Boy. Huyo Derulo mwenyewe mchumba anasubiri yani. Umeelewa sijui? Kwa sababu sasa hivi dunia mzima inaangalia Nigeria na muziki sasa hivi duniani huko Nigeria, ndio maana hata wanamuziki wa Marekani, nchi zote za Ulaya wanaomba collab kwa Nigeria. Sio umeelewa?
Wewe ulitamani kumuona Diamond anafanya kazi na Wizkid, Burna Boy,
Akina Chris Brown, akina Tyga, umeelewa sijui? Ndio wenye upepo wao. Au sio bana? Kidogo akina Bieber. Umeelewa sijui?
Justin mwenyewe.
Wale kwa hapa dola 4,000 tu unapiga nao kazi.
Dola 4,000 milioni kama 9 hivi.
Dola 4,000, dola 5,000 au dola 10,000, umeelewa sijui? Wale si wana nao wanaelewa. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku Mwambino hatakiwi kufanya kazi na yule mwamba, sio kwa ubaya. Ni msanii mzuri, lakini kwa sasa hivi hana mambo yoyote kwenye mtandao, hana nyimbo yoyote duniani, no hit. Yaani yupo yupo tu kama wasanii wetu wengine ambao wamekauka hapa mjini.
Ngoja kwanza, Johnson ana ngoma ina views bilioni 1.7 ile ambayo kafanya na Nicki Minaj ya Wiggle Wiggle ile.
Yes. Ipi hiyo? Pamoja na Snoop Dogg yuko ndani.
Yes, Dogg mwenyewe.
Hiyo nyimbo hiyo mimi naangalia niko darasa la kwanza. Wigo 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 wigo. Naangalia sebuleni hivi niko darasa la kwanza. Mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Hiyo Wiggle Wiggle.
Na nilikuwa naipenda, sio uongo. Nilikuwa napenda yale mambo ya mle ndani mle.
Ile na miaka kama 7 hivi.
Wapi? Nani kasema? Google hapo uone. Wigo wigo na miaka 7 hapo. Iko ndio kipindi mwamba na hit. Unaelewa sijui? Hivi unajua yule mwamba ni ndugu yake nani? Yule ni mjomba wake Chris Brown, wewe unajua?
Ah, hawajasikia.
Chris Brown yule ni mjomba wake.
Ngoja kwanza.
Nyinyi mfuatilie muziki. Google hapo muone.
Hebu irudie, ngoja kwanza.
Na alianza kutangulia kwenye game ni yule mwamba Derulo.
Ngoja. Unasema kwamba Johnson ni
Chris Brown huyu Derulo sio Derulo sio nani sio mnamuita huyo. Ni mjomba wake. Na ndo ameanza game huyu mjomba. Sawa bana, ndo Chris Brown ndo kuja baadaye.
Kwa hiyo Chris Brown na Jason Derulo ni mtu mjomba wake.
Ni mtu mjomba wake. Hiyo iko wazi au nyamjui? Mimi nafahamu kitu. Google tu hapo, ukimaliza kipindi hapa Google hapo. Utaona hapo. Umesoma sio? Lakini wewe umeshamwona Chris Brown anamsupport Mamba. Nataka nikupe hapa chachu. Unajua kwa sababu gani Chris hiyo ni mjomba wake, lakini unajua Chris Brown anamsupport Mamba. Angekuwa anamsupport, mimi naamini kabisa kwenye albamu ya Chris Brown yule mjomba wake yupo. Lakini kwa nini anamsupport? Maisha yazunguka. Mwamba kipindi kwa kwenye hit, dogo yuko skuli anasoma, si ndio bana? Kila akihitaji msaada zero. Alafu Mamba anapiga mashow kwenye madunia mengine. Sio umeelewa sijui.
Jason huyu.
Yes. Lakini mwisho wa siku maisha yamebadilika, dogo naye kaja kuchukua kijiti. Umesoma sio? Na ndio maana nyimbo zote za Chris mjomba hata kwenye albamu hayupo. Kwa nini? Na mjomba wake yule. Yeye ndio yuko wazi, siongopi wala sidanganyi. Nenda ka Google utaona. Na ameanza muziki mwamba long time ago. Huyu mwamba anaanza muziki sisi tuko matumboni. Unaelewa sijui? Mpaka sasa hivi tunakuwa mwamba anaimba muziki, sio bwana? Kupiga naye collab sio kwa ubaya. Sawa, lakini je, Mwambino kwa jinsi sasa hivi upepo wako ulivyo na upepo yule mwamba, hiyo ngoma itaenda wapi? Ndio tunachojiuliza hapa.
Kwa hiyo ngoma haitafika popote.
Mimi ninachojiuliza, upepo wa Mwambino na upepo yule mwamba wakitoa ngoma, ninachojiuliza itaenda wapi? Hivi unajua Mwambino ameshapiga ngoma na Rick Ross?
Waka waka.
Rick Ross alimtagi. Taratibu hapo tembeni. Asubuhi kafuta picha zote, kwa nini? Niyo mpaka nyimbo ikavuja. Na huyu msanii wa katikati hapa, nani yule? African nini? African Beauty.
African Beauty.
Yule mamba nani anamuita yule?
Marion.
Yes.
Omarion.
Yes. Zile ngoma zote zile sikufichi. Sawa bana. Alifanya na watu ambao wana haki, lakini zimempeleka wapi? Sio umeelewa? Kwa hiyo lazima kipindi kile kile Mwambino wakati anapiga goma huko sijui na Davido, sijui ku Rick Ross, huko sijui ndo akina Nio, sijui hao, huko sijui na nani mnitajia Africa Beauty nani sijui unajua zile. Unajua hapa kuna miaka fulani Mwambino alichafua. Sasa kipindi kile kile ndio ulikuwa muda wa kupita mwamba.
Sawa.
Sawa. Sio muda huu, muda huu analazimisha muda wa chake na Harmonize na Rayvanny.
Lakini nikurudisha hapa nyuma, Jason Derulo ngoma yake kubwa ina watazamaji bilioni 1.7. Hii ni Swala, not Wigo Wigo, ni Swala.
Mara mwisho nakumbuka.
Swala. Na hii ni Swala alifanya na Nicki Minaj na Ty Dolla Sign.
Subiri basi. Ndio. Mara ya mwisho uliniuliza swali, ngoma ambayo ina viewers nyingi ya Babu Shimuda ni ipi unakumbuka?
Na Nicki Minaj
Si ndio? Lakini mwisho wa siku Babu Shimuda alivyopiga naye ngoma Harmonize hajamtagi.
alimtag.
Podcast zake Marekani, kwenye maklabu apige show ile nyimbo, kwenye nchi tofauti tofauti apige show, apige support, ndio muziki unataka vile. Kwa hiyo hata kama mwanamuziki kapotea, si ndio bana? Lakini yule mwanamuziki unavyomtagi mwanamuziki wa Mtanzania, alafu kwenye maklabu unavyoenda kupiga show zako na nyimbo hizo unapiga, watu wajiulize hii ngoma nani? Kwa hiyo kuna upepo kidogo unakupataga hapo. Sawa. Sasa msanii watu wa ngoma atakutaga asubuhi kafuta ngoma zote.
Kwani Rick Ross?
Kafuta picha zote, sijui ugomvi wao ni nini. Ni yeye hivyo hivyo akumtaga, akafuta picha zote. Ni yeye anapiga show kwa Ulaya huko, anashindwa kuipiga ile ngoma. Kwa nini? Kwa nini tulizani hapa? Ile ngoma na kipindi kile Nio sawa, alikuwa ameshuka kidogo kwenye hit. Unajua zile? Lakini bado ni wa moto. Umesoma sijui, lakini kwa nini yule mwamba kwenye maklabu sawa bana, kwenye maredio ya Ulaya na kwenye sehemu tofauti tofauti, mbona ile ngoma ipigi kama Babu Shimuda akienda Marekani, akienda Ujerumani, akienda Uingereza, anapopokelewa pale Babu Shimuda anagongwa. Mzungu anajiuliza hii ngoma nani? Babu Shimuda nani? Tanzania nani? Harmonize unaenda Bashaza mkifanya hey, ngoma imekuja. Si ndio bana? Ila kwa nini mwamba hadi kuna msanii mmoja akiwa alifanya kazi Mwambino akaimba mwishoni kabisa. Alasha nani? Lasha Kelly sio Ken nani sio Lisha nani sio kufanyaje?
Alicia Keys, Alicia Keys.
Sasa kwa nini Alicia Keys alipopost ile picha ameposti yeye tu kwenye sauti yake? Kwa nini sauti ya mwamba ameitoa na kwa nini hakumtagi? Hapo kuna shida.
Okay, na maana unataka kuniambia kwamba Rick Ross akipata show ni lazima apige ile ngoma ya waka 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 waka.
Umeelewa sio? Kwa nini Babu Shimuda anafanyaje? Yule nani yule demo alipiga naye ngoma ya Miss Bantu nani? Mbona akipiga mashow huko ile ngoma anaipiga ni Miss Bantu? Kwa nini?
Anaulizwa huu nani huyo ndani?
Mara ya mwisho hapa, mara ya mwisho Chris Brown kaenda kupiga show nchi gani sio hapa? Sawa bana, hiyo interview nitaionyesha baadaye. Nchi gani sio hapa? Yule mamba anaulizwa, huyo msanii wa Afrika Mashariki nao nampenda, anakuambia Alikiba na Harmonize.
Chris Brown.
Nyie mfuatilie blog za Ulaya.
Hajamtaja Diamond Platnumz.
Amesema kwanza Alikiba.
Yaani msanii wa Afrika Mashariki alisema wa kwanza anayemfahamu yeye ni Alikiba, kwa sababu ni msanii ambaye anamtambua muda mwingi mpaka sasa hivi. Wa pili ni Harmonize, mbona hajamtaja huyu Mwambino?
Kwa hiyo Chris Brown alishawahi kumtaja Harmonize na Alikiba.
Sio alishawahi kwenye show ameshaulizwa, na kwenye vipindi kabla ya kupiga show ameshaulizwa. Kwani Burna Boy Ujerumani aliulizwa nini kuhusu Harmonize? Afrika Mashariki baada ya kina Chameleone kufanya kazi mzuri kipindi hicho na kila kitu, sasa hivi kuna watoto wadogo, alafu na nchi inaitwa Tanzania sawa bana, iko moto sana kimuziki. Nani anakufurahisha sasa hivi? Anakwambia ni Harmonize. Ndio msanii ambaye unamuona kabisa anapambana, anatoa magoma, anaeleweka, sio kwa ubaya, anaongea kitu ambacho kipo, sio unanielewa? Sasa kwa nini hao watu wako wote waliopiga ngoma hawa hawakutaki, hawakusapoti, hawaposti kazi zao, nini kazi zako? Kwa nini? Hapa lazima tuulizane mafans. Mimi nilibidi huyu Mwambino alivyofanya kazi na Rick Ross, ile ndio njia ya kuto. Wewe unamjua huyo Rick Ross mpaka sasa hivi wa moto huyo. Lakini mwamba kwa nini alifeli pale? Kwa nini yaani kwa nini kupambana pale? Akasema njia ndio hii, huu ni muda wa makolabo West, wapi Nigeria, Ghana, Marekani. Nigeria, Ghana, Marekani. Hata alivyoongea kwamba sasa hivi nashindana na wanamuziki wa Nigeria, tulimuelewa kwa sababu tulishaona amepiga hatua. Sio mnielewa sio? Lakini mwisho karudi kwa Rayvanny. Huko anaonyesha post ya chat ya Derulo, Rayvanny ana post Derulo yuko kwenye studio amepiga naye picha anamwangalia. Dharau hizo. Dharau hizo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajishushia heshima wenyewe kwa watoto wadogo. Yaani mwisho wa siku Biggie anajikuta anashindana na Harmonize na Rayvanny. Umesoma? Kulikuwa na haja gani ya yeye kuchukua ile picha? Ana ile anatuonyesha Derulo. Yaani Yesu anajamii ni msanii mkubwa. Si ana pesa.
Alikuwa anafurahia namna alivyojibiwa na Jason Derulo.
Yaani wewe usifurahie Jay-Z amekujibu, anakujibu Derulo, wewe unafurahi. Wakati Rayvanny alikuwa na chat naye amekaa naye ndani. Yaani wewe una chat naye Rayvanny ampiga na studio picha. Sisi tuko timamu sisi wa Afrika.
Asitaka kufurahi. Wewe usingefurahi kujibiwa na Jason?
Nani?
Wewe.
Mimi msanii?
Wewe nimejibiwa na Jason Derulo.
Zile chat sio za jana za juzi bana, tunazijua long time ago bana. Na kama yeye amechat na Mwamba, kwa nini Rayvanny amepiga naye picha studio? Anakuwa ni pizza. Yeye amechat naye kwa live. Tunajishushia heshima sisi wenyewe. Mimi nimefuatilia muziki wa Nigeria, sijamwona Davido anakubali kujishushia heshima kwenye matamasha yote. Kama husiki haendi. Burna Boy kama husiki haendi. Wizkid kama hawahusiki hawajapata kadi hawaendi, kwa sababu kuna waandishi wa habari pale, utaulizwa wewe umealikwa na nani. Unajua waandishi wa habari nyinyi mna mambo mengi. Ndio pap Davido kashafika pale hajaalikwa. Maswali atakayopokea pale ni maswali gani? Kwa hiyo kama yeye msanii anajitambua mkubwa, anajua nikienda pale kuna maswali nitaulizwa, sitaki kwenda kutokana na brand yangu. Nakaa nyumbani naangalia invite ya watu.
Sawa, mimi nadhani tumalizie hapa kwa Jason Derulo. Jason aliomba demo ya wimbo kwamba nitumie demo, Mwamba akatuma.
Nimekuambia hivi, huyo msanii unayemtaja hapa kashaishiwa mipango. Diamond kama anawaza ndoto kwamba yule mwamba atampeleka mbali, yule mwamba hawezi kumpeleka kokote. Angepelekwa na Rick Ross, angepelekwa na huyo Nio, angepelekwa na hii nini sijui nini nani sijui msanii wenu sijui nani taja Mario Saban, angepelekwa na Shakizi. Huyu msanii anayetutajia yeye sasa hivi hapa, biashara yake imeshaisha kwenye media, lakini ni msanii.
Kuna subscribers milioni 33.
Hata kama kana bilioni, biashara yake sawa. Bob Shmuda hapa nyimbo yake ya Nicki Minaj alikuwa na viewers bilioni ngapi hapa? Umeelewa sijui?
Dr. Muda.
Mwenyewe sijui. Hivi vitu vipo, usidanganyane. Kwa hiyo Mwambino anajitekenya mwenyewe, anajiamsha mwenyewe alikolala, anatakiwa atafute wasanii ambao wakipiga nao bato. Okay. Kwa nini ngoma ya Komasava hii? Sasa piga wale madogo janja wa South Africa. Si ndio bwana? Mbona ngoma imempeleka mbali? Kwa nini unaenda kufanya kazi na msanii ambaye hatakupa kitu chochote? Eh? Atuletee Chris Brown, atuletee kuna Tyga, kuna wasanii sasa hivi wanafanya vizuri, kuna 69 au sio bana? Wapi milioni 500 600 piga na goma mjomba, au sio bana?
Wakina 69.
Tuburudike huko mjini. Sasa wewe ndio kupiga picha na Basta, unafurahi. Why? Sisi tumekutuma ukapiga picha na Basta, tumekutuma ukafanya kazi na Busy. Umeelewa sijui? Mambo sio mengi je gramu hapa. Nyinyi mnafanya kazi na Derulo, hata Derulo kwenye maisha yake yote gramu haijui. Ndoto ya gramu haijui. Pale kwenye mfuko wake tuzo kama anazo sijui moja mbili. Basi kuna kabati. Wewe unaniambia msanii huyo. Tunafuatilia details zao zote wasanii wa Marekani. Unajua huyu anavyotupia kwa Derulo tunaingia deep. Huyu mamba anamiliki nini kwanza? Au sio bana? Anafanya kitu gani? Tunaenda kwenye kabati la tuzo. Pua. Kwa hiyo hapa atachemka, atafute watu wa kufanya nao kazi. Sawa sijui? Mimi nachomshauri. Lakini huyu hawezi kumpeleka koko kwa sababu sasa hivi hana mvuto kwenye media, hana mvuto kwenye game. Huyu ni muda kina busy huyu babu. Huyo Chris Brown sasa hivi kwa wiki ana malai. Kila siku yuko show, mara yuko Afrika nini, mara yuko huku, mara yuko huku, mara yuko huku. Ana magoma makali ambayo yana hit duniani. Na ndio maana Davido hamwachi yule. Anakaa, njoo mdogo wangu.
Chris Brown.
Anatoa naye collab kama Mario kwa Harmonize. Anachili na sio kweli. Konde Gang Bakola.
Sawa.
Mwenyewe sijui. Kwa hiyo mwamba anatakiwa asijishushie heshima yake. Ni msanii mkubwa, ana kila kitu. Sawa bana. Wewe unapiga kelele kweli kwenye mitandao. Anajibu. Kweli. Hayo si mambo ya kufanya kina Mario hayo.
Ya kufurahia.
Na ndoto kama hizo, yes, ameshamaliza huyo, anasema amepiga ngoma na Rick Ross, amepiga ngoma na wasanii kibao. Huyo ndio muda wa yeye kufurahia na kutoboa pale pale, ndo akaja kutuonyesha kama mimi ndo Diamond Platnumz. Sasa hivi anashinda na Rayvanny.